Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Kasamalo Casanova, Kasamalo underscore, that's my name. Niko na mfalme mwenye kibao na kata chake, mfalme wa Zanzibar ama Zanzibar. Bwana, inakuwaje?
Shwari kabisa kabisa.
Long time, eh? Kabisa kabisa. Yeah. Bwana, mimi sichezi karate, naogopa kuolewa. Ilikuwa ni pesa ngoma ipi?
Hiyo ni bao la kete.
Elezea harusi leo, somo yake ni harusi. Sema watu wamemiss hizi ngoma. Unafikiri kwa nini watu wengi sasa hivi wanaachana katika mahusiano sasa watu maarufu?
Sometime ni matokeo ambayo yapo tu kawaida, mnaweza mkapishana kauli, umeelewa? Lakini muda mwingine kazi zetu zina changamoto. Ndio maana unajua sisi tunapoachana na wanawake tunaonekana wasanii wahuni, lakini kuna watu sio wahuni wameshaachana na wanawake wengi sana. Kwa hiyo ni maisha jinsi yalivyo yani. Sometime inakuwa natokezea tumepishana kauli, basi sometime changamoto za kazi, hamna vitu vingine ambavyo vinafanya hivyo. Ikitokezea mara chache sana, labda mtu alikupenda kwa sababu we fulani. Yeah.
Hivi ulishakuwa na ukaribu na H Baba?
H Baba mimi nilikuwa naona karibu zamani sana.
Wakati huu unamsupport mdogo wako Harmonize na yeye alikuwa anamsupport mdogo wake Harmonize. Hamkuwa na ukaribu aina yoyote?
Au karibu mimi naona kila mtu ambaye alikuwa ni wa kwangu atakuwepo tu kwa wa kwangu. Yeah.
Wewe si unamsupport Harmonize, lakini H Baba kama amehama kwa Harmonize kwenda kumsupport Diamond, sio kitu kibaya. Okay, sawa. Mtu kama huyu H Baba unamdefine vipi?
Kusema la ukweli siwezi nikaingia katika nafsi yake. Kila kitu ni yeye mwenyewe anaelewa anafanya kwa sababu gani. Mimi atabakia kuwa brother na nitaendelea kumheshimu. Mimi na imani haya ni maisha, kuna vitu waga vinatokea afu vinaisha. Kwa hiyo mimi acha tu nimheshimu. Yes.
Ila limekuchoma kinamna moja.
Ni kawaida kwa mtu yoyote hata kama sio yeye, kama kitaifa likitokezea jambo ambalo haliko sawa kwa mtu yoyote, hata kama bodaboda, mimi kwangu watakuwa wana tofauti. Kwangu mimi kitaifa haiwezi kuwa iko poa kwa sababu wote ni Watanzania. Na ni hivyo.
Nikikwambia unitajie list ya wasanii watatu wakali nowadays, wadogo zako ambao wanafanya wonders. Nitajie list yako wasanii watatu ambao sema ni wasanii wakubwa kwa sasa hivi Bongo.
Sawa, wasanii watatu itakuwa ni uongo.
Kuna ile tatu bora tu brother IT.
Mimi sijawahi kuaga na tatu bora. Mimi wasanii wote ni bora tu. Sijawahi kuwa na tatu bora mimi katika maisha yangu. Wasanii wote ni bora. Kwa hiyo wote wanafanya vizuri. Kila mmoja na engo yake. Kuna mwingine hawezi kufanya cha mtu mwingine na mwingine hawezi kufanya cha mtu mwingine. Lakini wote wanafanya vitu ambavyo vizuri. Yeah.
Wakati ninapostiwa kuna wasanii walikuwepo and then wakaenda ka comment kwa Harmonize, bana vipi kuhusu ratiba zetu, umejuaje mpaka umetupanga hivi? Harmonize alikucheki before?
Yeah, mimi alinicheki before.
Na ilikuwaje labda ile approaching yako?
Kabla show haijafanyika mimi tayari nilikuwa nafahamu. Yaani kabla watu hawajaanza kuwekwa mimi nilikuwa nafahamu kila kitu. Kwa hiyo huu mwaka 2022 natumia vitendo sana kuliko kuongea. Maongezi kwangu ni 10%, lakini 70% ni kufanya kazi. Kwa hiyo hakuna haja mimi wa kwenda kila sehemu kuzungumza nini kinaendelea. Ndio maana hata leo umeniona hapa, nimekuja kufanya. Ingekuwa hakuna chochote usingeniona. Yeah.
Sawa. Kumekuwa kuna swala nowadays la EP ya Diamond, anakaribia kutoa EP. Diamond ni mdogo wako, hii ni EP yake ya kwanza. Unafikiri atafanya wonders kiasi gani? Na unamfahamu Diamond uwezo wake?
Mimi niseme Mwenyezi Mungu ambariki. Kwa sababu alichokifanya yeye anajua mimi sijasikia nyimbo hata moja. Lakini mimi nimuombee dua kwa Mwenyezi Mungu ambariki. Hakuna chingine zaidi ya kumwombea dua ambariki. Yeye ndo sisi, sisi ndo yeye. Yeah.
Kuna watu pengine wanadefend kwamba AT bana mkubali Diamond.
Hayo ni maneno ya watu. Mimi sijawahi kubaka panzi kwa mdomo. Sijawahi mimi kubaka panzi kwa mdomo bro. Hayo ni maneno ya watu. Watu wanachukua vitu kwa kutengeneza wao wenyewe story. Lakini haipo hivyo, kwa sababu nikimchukia mimi sizidishiwi chochote na Mungu. Sijui umenielewa? Sana sana hata Mungu ataniona kama kaumba binadamu ambaye ni tatizo. Kwa hiyo mimi tu iwe wazi, simchukii hata siku moja, na siwezi kumchukia.
Isipokuwa tu wote tunafanya biashara. Hatujakutana kwenye biashara moja. Sijui umeelewa kwamba siku tumefanya kitu kimoja mimi na yeye. Lakini wote tuko kwenye biashara na mimi siwezi kumwombea mabaya. Namwombea kheri, Mwenyezi Mungu amjalie afanikiwe, awe mara mbili ya hapo alipo. Yeah.
Hivi pengine watu wanatamani kama kaka unafahamu wadogo zako vizuri. Hebu tumzungumzie Diamond kidogo. Unafikiri Diamond amekuwa bora wapi kuliko wasanii wenzake?
Brother, mimi sijateuliwa kuwa mzungumzaji wa Wasafi. Nitafanya makosa, naweza nikazungumza kitu kibaya. Bora wanavyomzungumza watu waendelee kumzungumza wao. Mimi ni msanii mwenziwe. Mimi sio manager.
Lakini still umekuwa ni mtu ambaye back in the days ukimzungumzia Harmonize, ni baada ya Harmonize kuweza kukutag na kutamani kufanya ngoma na wewe. Inakaribia mwaka hivi sasa, ngoma mpaka sasa hivi hatujaiona pia. Ile ngoma iliishia wapi? Na mbona Harmonize unaweza kumuongelea? Why Diamond?
Binadamu ndo matatizo yetu, waga tunatamani hata Mungu kumuona. Haturiziki kwamba yupo. Kwa hiyo vitu vingine vinakuwepo, so lazima tuweke kila kitu hadharani. Ikifika time kila mtu ataona. Nafikiria ni hivyo. Sijui umeelewa, kila kitu kifika time wataona. Na kuhusu Harmonize, niliwahi kuzungumzia kwa kile ambacho ninachokijua. Vitu ambavyo sivijui siwezi kuzungumza. Na ukiona kitu nakijua mimi basi unajua najua watu wengi. Ni hivyo tu. Yeah.
Hivi ili swala la wasanii kutoka kwenye record label na kuwa na misunderstanding na management zao za zamani inakukata kiasi gani?
Kwamba
Ili swala la wasanii kutoka kwenye record label na kuwa na misunderstanding na record label zao za zamani linakukata kiasi gani?
kila mtu anaondoka sehemu kwa sababu mwingine labda mafanikio, kwa sababu mimi nishapitia huko. Kwa hiyo mimi hainikati, naelewa mimi situation za haya mambo. Unajua mambo ya muziki na mambo mengi sana, hususan masuala ya sanaa au kazi yoyote. Kwa hiyo mimi siwezi kumdefine mtu kwa chochote. Kikubwa kwamba kila anaondoka Mungu amjalie afanikiwe. Kwa sababu watu wanatafuta mafanikio. Si umeelewa? Hata mwanamke wako akikaa na viatu vimekatika kila siku vinaenda kwa fundi, akitokea muhuni akileta raba nyingine au akileta kiatu kingine, bro, kuna upendo fulani utapungua. Kwa hiyo labda mtu kuna kitu alikuwa anapata au watu walikuwa wanaahidiana vitu alafu havijatekelezeka. Kwa hiyo hatuwezi kujua mimi na wewe. Lakini in short watu hawa wanasameheana, wanapeana heshima na wanasapotiana, kwa sababu the end of the day hii ni Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo watu wengi wanaipenda. Kwa hiyo sisi wenyewe tukiwa tunaharibiana, hatupendani, tutakuwa tengenezi nje. Tutengeneze pia nje na ndani. Yeah.
Ili tuseme huyu msanii ni mkali amemkosa IT. Vitu gani lazima awe navyo?
Kwamba
Ili msanii awe mkali awe amemkosa IT, vitu gani ambavyo lazima awe navyo msanii?
au amenikosa?
Awe amekukosha.
Amenikosha. Mimi mara nyingi sana naangalia uwezo wa mtu, siangalii jina. Unaweza ukawa underground lakini una uwezo mkubwa, mimi fresh. Kwa hiyo uwezo wa mtu ndo kitu ambacho mimi nafurahia, hamna kitu kingine.
Sawa, bwana, mimi nashukuru sehemu yako.
Bana, mimi nashukuru sana.
Bongo Trendy TV.